E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Dotto Magari amefika bwana pale hospitali kumuona mtoto amefika pale hospitali kumuona mtoto Dotto Magari, bingwa magari used na huyu jamani J5 Ringers naye bwana pia wameweza kufika pale wote kumsalimia mtoto. Dotto Magari bwana anaongea kweli kweli. So amepata nafasi ya kumsalimia Zuchu, Diamond Platnumz na kutoa chochote kitu pale. Safi kabisa.
Ehe.
Mdogo wangu Nasibu, hongera sana, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Mjukuu wangu kwema? Heri.
Najua una kitu kubwa.
Najua, si niliwaambia mjukuu wangu jamani.
Siku kwanza unakuja kwa sababu nasema mbona kaka yangu
Lazima nije mdogo wangu. Mimi si kila kitu.
Nasema kaka yangu aje.
Si unaona mtandaoni ninavyowapeleka.
Kwanza
Hebu wape maneno mawili matatu tajiri.
kabla kuweka maneno kwanza, mimi wewe bwana nakupenda sana. Nakupenda kwa sababu wewe ni mtu positive sana. Na nisikudanganya, yani wewe ni mtu ambaye siwezi kula bila kutazama page yako.
Asante sana.
Naweza nikakaa ndani, nadhani naweza nikakaa niko chooni labda. Naangalia hata mtu akifanya challenge yako tu mimi natazama challenge nasikia raha.
Sawa sawa.
Uko positive, mpambanaji, unatia moyo kwa watu ambao kama sasa wengine hatusoma.
Najua.
Yaani unajua, yani alafu yani familia, yani da kwa kuja nimefurahi sana. Miongoni mwa watu ambao kuja nimefurahi wewe.
Asante. Asante. Jamani mnasikia?
Kwa sababu mbona kwa wafiki? Mbona kwa wafiki?
Haya, twende sadi watu wengi, twende tajiri yangu. Huyu magari hizi.
Kwanza kuna bwana sio mtoto laki nane.
Asante sana.
Jamani, huyu J5.
Laki nane Kubwa nini?
Vitu vyote sidiria ni huyu J5 Lingers.
Asante sana.
Bwana.
Kaleta vitu vyote vya mtoto J5 Lingers. Haya, toa haraka tukae hapa muda. Kuna huyu bingwa magari uzi.
Hii kwa nini nimesikia laki nane?
Msikilize.
Kwa nini laki nane?
Kaka Diamond umsikize vizuri. Toa taratibu ndio mshike masimu yako kama dalali. Wewe kaita na mtoto mchanga.
Kwa nini laki nane? Afu laki nane tu.
Na laki nane.
Afu
Hiyo ni laki nane. Hiyo laki nane. Hii shilingi ngapi? Watasema sana. Ipo mdogo wako wewe relax. Relax.
Yaani 1,800,000 tajiri.
Umeona eh? Babu nimejiweza.
Kitukuu
Babu.
Babu una baya babu.
Sitaki uongo uongo.
kimepokelewa.
Hauna baya babu, hauna baya babu.
Na mjukuu atapewa gari.
Hapo jamii chembela babu. Babu mbadilishi babu, babu mbadilishi.
Allah.
Da, huwezi kabisa.
Naisubiria.
Babu mbadilishi.
Nimewachamba leo hujaona wewe. Wanambusubusu mtoto mibafu yao misura yao wametoka kwa waganga.
Haya.
Kila maneno mema matatu kwa tajiri.
Laki nane nimezitoa.
Mpiga
Na katika 800,000 zote ambazo nimezitoa, na imekufikia. Mungu akubariki.
Umeletea 800,000.
Haya, huyo J5.
Sasa wewe.
Tazama. Mjukuu wangu huyo, piga picha na Zuchu.
Bwana, tafuta hiyo.
Wanafiki visikolo kwinyo. Viroho vya mbaazi, mjukuu wangu hapa.
Bibaza.
Anaweza. Katuletea sasa rubani wa ndege. Huyu haimbi, huyu rubani wa ndege.
Amin, amin.
Huyu rubani wa ndege haimbi, visikolo kwinyo.
Amin.
Piga.
Sasa babu, baba mtoto ana jambo lake anataka kufikishie baba.
Hiyo jambo atabeba yeye.
Eh, ndo anataka kumfikishia libebe.
Yaani ndio jambo unajua kwenye shughuli hizi. Wakina mama wao wajanja wenzetu wanatengeneza sana vitu.
Sawa.
Sisi hatujisherekei. Kwa hiyo maisha kitu cha kusherehekea kinaitwa baba mnaniachaje?
Baba unachaje?
Baba mnaniangaliaje?
Basi nalipa Ukishamaliza hii. Basi limeisha.
Hiyo inaitwa ada shawa.
Ada shawa.
Maana baada ya kweli kushawa kuna ada zinakuja mbele.
Sawa sawa.
Sisi hatujikumbuke, sasa hivi tunajikumbuka babu.
Basi limeisha.
Baba unaniangaliaje? Ada shawa hiyo.
Jamani tuna jambo letu, baba unatuangaliaje? Akishatoka huyo. Tukishamaliza mambo ya 40 nini? Basi limeisha tajiri. Limeisha tajiri. Jamani mkija hapa msikae sana ndani, mnatoa chochote mnaondoka, watu ni wengi, watu wana upendo. Sawa, mnavyozidi kutubezi ndo watu wanazidi kuja. Hii dunia alipangalo Mungu hawezi kulipangua. Na hapa uje na usuda kumwangalia bibi mtu na baba mtu, basi acheni maneno maneno, eti tuna kumchungulia mtoto. Wewe vipi? Wenyewe wenye mtoto wao hajaanza kumchungulia. Acheni usu la masura yenu kuto mnaenda kwa waganga. Toa chochote ondoka. Jamani kwa elimu, tuko nje ya muda. Tajiri, usiogope watu wana usuda. Mtu kwa mganga kufukuza nyungu, anamchungulia mtoto. Nataka mtoto aote. Nikalinga tu mwanangu wa faida. Wasomi hai. Watu tuko nje ya muda, hapa ni ukweli tu hivi. Tajiri, bilionea, mfalme wa muziki duniani hakuna, wote mnaonea Mmetokea hapa. Uongo wote vichogo mmetokea hapa. Huyu ni mwalimu. Natakiwa wasanii wote mumfanyie pongezi birthday kwa sababu wote mmetokea hapa. Wote mmetajirika hapa. Maneno sasa huyu mchawi. Nyinyi ndio wachawi mmetajirika. Diamond, sina la kusema mdogo wangu, jidai. Babu nimekuja. Tajiri ananitoa mpaka mlangoni. Kuna mtu kamsindikiza. Kuna mtu kasindikiza mpaka mlangoni.
Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba kiki hizi jamani, kwa sababu kwamba vimate visije mrukia mtoto jamani. Kuongea gani hivyo? Na unajua hali yako. Jamani, watu ni wajinge, tunajua hali yako. Haya bwana. Kwa sababu kwamba babu hajatoa shilingi 100, mdomo tu. Huyu anasema mtu sio nyao, kwa sababu kwamba mpaka sasa Doto tatu, wengine zero. Huyu anasema kwamba wenzake wanatoa pesa, yeye Doto anatoa maneno tu. Huyu akaja akasema ndo kinachombeba mjini, kwa sababu kwamba jibebeshe sasa viparachichi na kwamba nijibebeshe sasa viparachichi na mie kwenye kikapu langu niende kumuona mtoto. Sasa kwamba angalieni asiunganishe TANESCO kwa mtoto, kwamba angalieni asiunganishe TANESCO kwa mtoto jamani. Huyu anasema kwamba baada ya kusema yote alafu anasema hana neno la kusema. Huyu akaja akasema kuwa Doto hata kwamba Doto hata kwamba hata stick hajaweka, kazi ni maneno tu. Huyu anasema babu kachangamka kinoma, no matter what, Allah amweke, maana ataongezea siku za, anatuongezea siku za kuishi kwa kufanya tunafurahi. Wasomi hai. Huyu anasema tangia Ijumaa tunakenua tu, anasema kama machizi wameona majalala mapya. Anasema mpaka leo mpaka taya zinauma. Huyu anasema yani Mwijaku kelele zitaanzia getini akija. Huyu akaja akasema Doto yupo nje ya muda, toeni toeni. Huyu akaja akasema hapo ndo Doto kasema la maana kwamba hapo ndo Doto kasema hana la kusema. Huyu anasema bingwa magari used. Huyu anasema hadi mtoto anajua akatembelewa na Doto kwa kelele hizo. Huyu anasema Diamond mwenyewe haamini anachokiona, ila Doto anaongea ka. Huyu anasema ila Doto mimi nampenda sana. Huyu anasema wasomi hai, kwa sababu kwa maneno yote hayo kamaliza na kamaliza kwa kusema hana la kusema. Huyu anasema kwamba babu jau sana, anasema watu wakifika wasikae sana, afu yeye ndo kakaa muda mrefu. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba isatambuka timuliwa au anasema kwamba Doto tunakukubali sana, ila Doto jau sana. J5 Lingers. Huyu akaja akasema ndo anasemaje? Anasema kwamba ndo bouncer wa Odi. Ricardo Momo ndo bouncer wa Odi. Huyu akaja akasema vichogo. Huyu akasema kwamba do ukiangalia hawa unaweza tamani upate mtoto na wewe, ila hautaamini watu wakileta uji. Anaweza kwamba ila Doto vichogo, kwa sababu kwamba babu anachamba huyo Doto hayo, Doto hapo yupo kazini leo kulala, labda Simba akatoe hicho kisingledi. Huyu akaja akasema Doto anampigia kelele mtoto.